Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi wameiomba serikali izidi kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwenye viwanda vya uzalishaji dawa na vifaa tiba, huku akisema wameridhishwa na uwekezaji wa viwanda vya uzalishaji nchini. Hayo ameyazungumza mapema leo mwenyekiti wa kamati Stanislaus Aron Nyongo wakati wa ziara ya kukagua viwanda vya uzalishaji dawa na vifaa tiba viwili ambavyo vinapatikana wilaya ya Kibaha mkoani Pwani.
Tumekuja kujifunza na kuona ni namna gani wenzetu wanafanya kazi ya uzalishaji wa dawa na vifaa tiba. Na cha msingi tumeweza kutembea na tumeweza kujifunza na kuona, kwa sababu sisi katika kamati yetu ya afya na masuala ya ukimwi, hata juzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge imepitisha maamuzi. Moja ya maamuzi au maazimio ni kuitaka serikali kuweka mazingira mazuri ya wananchi au Watanzania ambao ni wajasiriamali kuweza kuwekeza katika sekta ya afya. Kama tunavyofahamu kwamba tuna maadui watatu toka enzi ya tunapata uhuru. Mwalimu Nyerere alisema tuna maadui watatu wakubwa kwa maana ya umaskini, maradhi pamoja na ujinga. Sasa tukitizama hawa maadui watatu, serikali imefanya kazi kubwa kupambana nao, lakini kwenye maradhi ndipo bado tunasuasua. Tuliweza kuelekeza serikali iwakaribishe wawekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuwekeza katika sekta ya dawa, tuweze kuzalisha dawa kwa ajili ya matumizi yetu sisi wenyewe Tanzania, lakini vile vile tuzalishe dawa kwa ajili ya kupeleka nje kwa maana ya nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo leo tumeweza kujifunza na kuweza kuona, na kwa kweli tumeridhika, tumeona uwekezaji mkubwa sana umefanyika, uwekezaji ambao ni wa hali ya juu kabisa. Dawa zinazokwenda kuzalishwa au zinazozalishwa ni za kiwango cha kimataifa, na kwa kweli tumeona kiwanda kimoja kile cha Kairuki kinazalisha kwa matumizi ya ndani kwa maana ya maji tiba pamoja na kupeleka nje ya nchi. Kuna baadhi ya nchi wanapeleka nchi majirani mpaka Yemen. Kwa hiyo hii ni dalili njema kwamba uwekezaji ni wa hali ya juu, na sisi kama kamati tumekaa na kuweza kujadiliana na kuona, wametueleza changamoto zao, na kwa kweli changamoto zao tumezipokea, na baadhi ya changamoto tunakwenda kushauriana na wenzetu wa serikalini kuweza kuona namna bora ya kuondokana na changamoto hiyo. Wizara ya Fedha ina juhudi mbalimbali inafanya. Nichukue fursa hii kuwaomba Wizara ya Fedha waone namna ya kuweza kuondoa hii changamoto. Changamoto ya dola inakwenda kuathiri waagizaji wa bidhaa tiba, malighafi za dawa, na kama hii hali itaendelea, wakichelewa kuagiza italeta tatizo la upungufu wa dawa nchini. Kwa hiyo tuone hata kama kuna mazingira fulani, basi hii sekta ya afya waitizame kwa jicho la pekee. Kwa hiyo naomba sana serikali walione hilo kwamba kwenye sekta ya afya na hasa katika uagizaji wa malighafi za utengenezaji wa dawa pamoja na madawa yenyewe, waone namna ya kurelease au kuachia dola ili kusudi waweze kuagiza hizo bidhaa ili baadaye isije katuletea upungufu wa dawa nchini. Kwa hiyo hili kama kamati tumeliona na tumelieleza, na hili nadhani wahusika watakuwa wamelisikia, basi waweze kulifanyia kazi kwa haraka kabla ya kuleta athari hapo baadaye. Mengi tumeshauriana nayo. Kwanza wamekwisha kuwekeza. Kwa hiyo hatuna kitu cha kuwashauri sana, kwa sababu tulikuwa tunawashauri wawekeze, wamekwisha kuwekeza. Kitu kikubwa ambacho sisi tunachoshauri ni kuishauri serikali kuwawekea mazingira mazuri ili hawa wawekezaji waweze kuzalisha zaidi, na wazalishe kwa tija, wazalishe kwa gharama ndogo, lakini wauze dawa au vifaa tiba kwa gharama ndogo zaidi.
Sisi kazi yetu kama wadhibiti ni kuhakikisha kwamba dawa zinazotengenezwa na viwanda vyetu vya ndani au dawa zinazoagizwa kutoka nje ziwe zinakidhi vigezo vitatu, kwa maana swala la ubora, usalama na ufanisi. Kwa tunapokutana navyo ni vitu vya kawaida tu, labda unaweza kukutana na mwekezaji ambaye hayuko tayari kuwekeza zaidi katika teknolojia na katika swala zima la kupata wataalamu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri katika viwanda vyao. Lakini niseme tu kupongeza wamiliki wa viwanda vyetu vya dawa katika nchi yetu kwamba wamefanya kazi kubwa sana. Nafikiri leo mmeweza kujionea kiwanda cha Kairuki, kiwanda cha Katwaza, viwanda vile vimejengwa kwa ubora mkubwa sana. Kiwanda cha Kairuki nafikiri mmeangalia mtaji wake pale zaidi ya bilioni 60, na kiwanda cha Katwaza tunazungumzia bilioni 30. Kwa hiyo yote inaonyesha wazi kwamba wamiliki au wawekezaji hawa wana nia ya dhati ya kuwekeza katika teknolojia na kuhakikisha kwamba dawa ambazo wanazizalisha zinakidhi ubora, usalama na ufanisi ambao unatakiwa. Kwa hiyo kwa kweli tunastahili kuwapongeza, tunastahili kuwaunga mkono, na hivyo sisi kama wadhibiti hatufanyi hii kazi ya kudhibiti tu, tunafanya kazi pia Ya kuhakikisha kwamba viwanda hivi vinawezeshwa ili viweze kufanya kazi vizuri, viuze dawa zao sio hapa tu Tanzania, lakini pia viweze kuvuka nje ya mipaka yetu na kuuza katika nchi zingine. Ndio tunaelekea katika utekelezaji. Lakini niseme swala tu kwamba toka bunge limeridhia swala zima la kujiunga na AMA, ni kwamba tayari inatupa fursa ya kushiriki katika majadiliano mbalimbali kwa bara letu la Afrika, lakini vile vile kupitia hizi jumuiya za kikanda. Kwa hiyo tunatarajia kwamba sasa tutakapokuwa tumejiunga rasmi na AMA, tutapata fursa za kuzungumza kwa niaba ya viwanda vyetu vya ndani. Na hiyo swala letu kubwa sisi tutakuwa tunafanya kazi za kibalozi, kuvisemea au kuvizungumzia au kuviuza viwanda vyetu vya ndani, lakini vile vile kuvutia wale wawekezaji ambao wana nia ya kuja kuwekeza katika nchi ya amani na asali na maziwa kama Tanzania. Na nataka niwahakikishie kwa kwamba kuna wawekezaji wengi sana ambao wanataka kuja kuwekeza Tanzania. Na hapa nafikiri katika ziara mmeona swala la malighafi linajitokeza kwa kiasi kikubwa. Tayari tuna mwekezaji mmoja ambaye anataka kuanza kuzalisha malighafi hapa. Kwa hiyo yote hiyo ni matokeo ya serikali yetu kufungua soko la nchi yetu na kuleta fursa mbalimbali ambazo zitawezesha viwanda vyetu kuweza kufanya kazi vizuri zaidi.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.